Karibu katika Jifunze na Ali Saleh. Wakati tunaendelea kujifunza CSS, tuna vile vile tulikuwa tunatengeneza website. Kwa hiyo tunajifunza CSS kwa practical zaidi. Kwa hiyo tumetengeneza website yetu ambayo ina homepage ambayo ina header, huku juu kuna navigation, hapa kati tunaweka content zetu na huku chini tunafuta ambayo na about us, contact us, na tumetengeneza form ambayo mtu anaweza akajaza maelezo. Kwa hiyo tukija vile vile katika video nyingine tulitengeneza post, kwa hiyo mtu anaweza akaclick post ambazo hatujatengeneza. Tukija katika PHP tutaona mtu akiclick post inampeleka wapi. Kwa hiyo hiyo stay tuned, tukija tukasoma PHP. Ukimaliza kusoma HTML utakuta video za PHP tutaendelea nayo. Kwa hiyo leo tutatengeneza about us pamoja tutamalizia na login na sign up. Kwa hiyo katika about us kawaida inakuwa inawekwa logo ya ule mtandao, alafu na just wanaweka maelezo ya hiyo website yao. Kwa mimi nitaweka logo hapa ambayo ni logo ya hii website, au sisi just tutaweka JA hapa. Kwa hiyo tutakuja katika, nitachukua logo ambayo inatumika katika Jifunze na Ali Saleh ambayo ni JA, nitaiweka kama ni logo ya hii website ambayo itakaa hapa, then hapa yatakaa maelezo ya website yetu. Kwa hiyo kuiweka logo hapa itabidi turudi katika page ya about.html. Tunarudi katika page ya main content ambayo kwa sasa haina kitu. Kwa hiyo tutatengeneza div nyingine ambayo div yetu ndani yake tutaipa jina, tutaipa class ya image, au tutaipa class ya kwa tutaweka picha kwanza. Picha hatuna haja ya kuweka kwenye div, kwa hiyo tutaweka picha. Picha yetu tumepaste imekaa JA. Picha yetu ni ja.jpg, ambayo tukirefresh huku tunaikuta tayari picha yetu imekaa kubwa sana ili hapa. Then tutakuja katika hapa tutaweka ni content about. Kwa hapa tutaweka au about content, about content. Kwa yale maelezo ya ile ya about yatakaa hapa. Kwa hiyo katika hii div ya about content humu mtakaa maelezo ya about, then hapa juu ndio sehemu ya ile picha yetu. Kwa hiyo tukirudi katika CSS tutakuja katika tulipomalizia katika post hapa chini tutasema katika class ya about content, au katika class ya katika div ya main content. Sasa hapa katika div ya main content katika actually itabidi hii picha yetu ya about tuipe ID. Kwa hiyo tutaipa ID ya about img. Kwa hiyo hii ni about image. Kwa hiyo hii image yetu tukirudi katika CSS tutaweka ID. Kwa hiyo katika ID ya about img tutamwambia kwamba hii picha iwe na width ya 100 pixel, iwe na height ya 100 pixel. Kwa hiyo tukija tukiangalia kwanza picha imepungua au haijapungua, tutaona kwamba picha yetu hii hapa. Kwa hiyo tutaiongeza, tutaipa 300. Kwa hiyo tutaweka 300 pixel na hapa 300 pixel, then tutai float left ili pembeni tuweze kuweka maelezo ya about. Kwa hiyo hapa itakaa hapa, then ita float left. Then hii picha itabidi tuiweke, tuishushe chini. Then kuishusha chini tutasema kwamba margin top iwe ni 100 pixel. Kwa hiyo tukirefresh tunaona kwamba margin top ni space baina ya hapa mpaka hapa. Then tunaona kwamba imekuwa ni 300 pixel, na kwenda hivi tutaweka about 50 pixel. Kwa hiyo margin left itakuwa ni 50 pixel. Kwa hiyo picha imekaa center hapa. Kwa hiyo hapa pembeni tutaweka maelezo ya picha yetu. Kwa hiyo maelezo tukija katika about tunaona maelezo tumeweka ni tumetengeneza div ya class ya about content. Kwa hiyo humu ndani tukaweka heading Heading 1 au heading 2, tutasema hapa about us, then tunaweza tukaweka paragraph ambayo itakaa na maelezo mengi. Kwa hiyo tunaweza tukaweka break, tukaweka maelezo, tukaweka break, tukaweka maelezo. Kwa hiyo tukija tukirefresh now tunakuta kwamba tuna about us na tuna maelezo ambayo yamejificha hapa, hatuyaoni. Kwa hiyo cha kufanya tuje katika CSS. Kwa hiyo tutasema hii about content, hii div ambayo tumeitengeneza ya about content dot about content tutaifloat left, then tukifloat left itakuja kukaa hapa baada ya picha. Kwa hiyo labda tujaribu kuweka border. Border ni 1 pixel solid, tuione imekaa wapi. Then tukirefresh tutaona kwamba about ni hii, lakini paragraph kumbe zipo, lakini zilikuwa zina white color. Kwa hiyo kumbe inafanya kazi vizuri. Then tutamwambia kwamba height iwe ni 100%, height tuweke 300 pixel, kwa itakaa hapa. Then tutaishusha ya chini kama tulivyoishusha picha. Kwa tutaweka margin top iwe ni 300 pixel. 300 pixel ni mbali sana, kwa hiyo tutaweka ni 150 pixel au 100 pixel. Kwa hiyo imekaa hapa pembeni mwa picha. Then tutasema margin left, margin left iwe ni 50 pixel. Then border tutabakisha border moja ambayo border ya pembeni tu. Then tutasema kwamba border, sehemu tuliweka border tutaweka border left, then tutaipa ni 2 pixel solid, alafu tutaweka dark blue. Kwa hiyo hii border yetu itabakia ya left moja ambayo itakuwa na rangi ya dark blue. Kwa hiyo itakuwa ni hapa. Then tutasema padding left iwe ni 10 pixel. Kwa hiyo itakuwa kuna space baina ya maelezo. Then tutasema kwamba katika about content ndani yake mna heading 1, mna heading 2 pamoja mna paragraph. Hizi zote ziwe na color ya black. Vile vile iwe na font family iwe ni Arial. Kwa tukirefresh sasa hivi tumeona kwamba zote zina color ya black na font family imekuwa ni Arial. Kwa hiyo hapa yatakaa maelezo ya hiyo website yako. Then katika video inayofuata tutakuja kuendelea jinsi ya kutengeneza login na sign up.